Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, tumeshuhudia makwiji lakini pia wababe ambao wameendelea kujipambanua zaidi kutoka katika hatua ya makundi kuelekea hatua ya robo finali, ambapo zimeweza kubakia timu 8 kusudi kuendelea na gurubu hili la upande wa robo finali. Moja ya timu ambao zimeendelea kusalia katika hatua ya robo finali ni timu ambayo inatokea nchini kwetu Tanzania, na ni timu ambayo imekuwa na wapenzi na wadau wa soka wengi. Hapa ninazungumzia klabu ya Simba Sports Club ambayo imeweza kupata tiketi ya kufuzu na michuano hii ya kombe la mabingwa barani Afrika baada ya kumchakaza Horoya goli 7 kwa mtungi katika dimba lake la Benjamin Mkapa, ambapo ameweza kupata tiketi ya kuweza kufuzu kuendelea michuano hii kwa upande wa hatua ya makundi. Kumbukwe Simba ameweza kupoteza mchezo wake wa kwanza na wa pili, lakini ameweza kuzitafuta alama tatu muhimu katika uwanja wake wa nyumbani, ambapo aliweza kumfunga Vipers mbele ndani nyuma ndani nje, lakini pia aliweza kumfunga Horoya katika mchezo wake wa pili na kuweza kuwa na advantage ya kufuzu kuendelea michuano hii ya upande wa robo finali. Wamezungumza na kuweka wazi tayari makundi yameanza kupangwa, lakini tunatazamia tuangalie zaidi katika kundi la Simba, timu gani imeweza kuchaguliwa kuweza kukutana na kikosi cha Simba katika upande wa robo finali, kusudi tuweze kuangalia ni namna gani tunaweza tukatathmini, lakini pia tuangalie hatua ya Simba inaenda huenda ikafika hatua ya nusu finali au ikaishia hapo hapo robo, kwa maana Simba ameweza kupangwa na Esperance. Tukiangalia uwezo wa Esperance lakini pia uwezo wa Simba, tunaona ni timu ambazo zimekuwa hazijapishana sana kulinganisha na Raja Casablanca au Mamelodi Sundowns, maana tukikutana na Mamelodi Sundowns basi hicho kinakuwa ni kichapo, tunasema tumelala hiyo tutalala ndani nje, kwa maana Mamelodi Sundowns amekuwa ni timu ambayo imeendelea kuonesha ukomavu katika michuano hii, lakini pia imeendelea kuonesha ni namna gani ukubwa wa kikosi chake unaendelea kufanya maamuzi katika michuano mbalimbali, lakini pia uzoefu wa wachezaji katika michuano hii umeendelea kuoneshwa katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wametiwa ni timu ambayo imekuwa ni common sana, lakini pia ni ngumu. Lakini tukiangalia relationship kati ya Esperance pamoja na Simba utaona ni timu ambazo zimepishana kimafanikio ndio, lakini kiviwango bado tunaweza tukasema Simba ana uwezo wa kuhimili mikiki ya Esperance na pengine kuweza kupata kabisa matokeo katika mchezo wao, kwa maana sio timu ya kutisha. Ilikuwa ni Esperance ya miaka ile, sasa hivi imebaki jina kama ilivyokuwa kwa TP Mazembe. Imekuwa ni timu ambayo ilikuwa ni kali sana, lakini sasa hivi imebaki jina TP Mazembe. TP Mazembe ni same price to Esperance. Ni timu ambayo ilikuwa ni kubwa kwa miaka ile, investment ilikuwa ni kubwa, wachezaji walikuwa wana knowledge kubwa, lakini pia walikuwa na experience na exposure kubwa katika namna za uwanjani. Lakini kwa sasa imekuwa ni timu ambayo imekuwa na wachezaji wa kawaida ambao timu yote yenye quality kwa robo finali imekuwa na uwezo wa kuishinda. Labda tu uzoefu kazini ndio umekuwa ukiwafanya timu kama hizi ziendelee kusalia katika michuano hii, kwa maana wamekuwa wanajua namna gani ya kuweza kuzishinda tactic kusudi waweze kuhakikisha wanasalia katika michuano hii kwa upande wa robo finali. Lakini yote ya yote tunajaribu kuangalia kundi la Simba, timu gani wameweza kuichagua kusudi tuweze kuwapatia taarifa kamili na za kueleweka. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tuombe ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku tunapoweka katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia nikutakia wakati mwema vipindi vingine vinavyoendelea. Until next time, bye bye.